Karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Kubwa zaidi tunaangazia mzozo mkubwa, vita kati ya Israel na Hezbollah. Tumeshuhudia Jumatatu jana Israel wakifanya mashambulizi makubwa ya anga na hadi hivi sasa watu 492 wameripotiwa kupoteza maisha kufuatia ndege za kivita za utawala wa Israel ambazo zimefanya mashambulizi makubwa ya anga dhidi ya miji na vijiji vya Lebanon na kusababisha vifo vya takribani watu 492. Wizara ya Afya ya Lebanon ilitangaza idadi ya vifo siku ya Jumatatu ikisema waasiliwa ni pamoja na watoto 35 na wanawake 58. Wizara hiyo imesema takriban wengine 1645 pia wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo yaliyolenga maeneo hayo mapema siku ya Jumatatu. Waziri wa Afya wa Lebanon Abiadi alisema kuwa Wizara ya Afya inajitahidi kuhakikisha wale waliojeruhiwa katika migomo ya Israel, yaani katika mashambulizi ya Israel, wanapata huduma za afya wanazohitaji. Waziri wa Afya alisema amezitaka hospitali kuacha kuchukua kesi za kawaida nyepesi nyepesi ili kutoa nafasi kwa waliojeruhiwa kutoka kusini. Tunafanyia kazi maagizo ya vituo vya huduma ya kwanza kugeuzwa kuwa sehemu zinazoweza kupokea majeruhi, watu waliokimbia makazi yao ambao wana saratani, kushindwa kwa figo na magonjwa mengine sugu. Tuna mpango wa kuendelea na matibabu yao katika vituo tofauti vya matibabu, alisema. Lakini pia vyombo vya habari vya nchi hiyo vilisema kuwa ndege hizo zilishambulia kwa mabomu miji na vijiji vyote vilivyoko kwenye mpaka wa kusini pamoja na mazingira yao. Ndege za kivita za Israel pia zimeripotiwa kulenga maeneo ya mashariki mwa Lebanon yakiwemo bonde la Bekaa na Baalbek. Duru za Lebanon zimesema mashambulizi hayo ya anga yalilenga jumla ya maeneo zaidi ya 40 nchini Lebanon wakati wa mashambulizi hayo. Mashambulizi hayo ya Israel Jumatatu huko Lebanon yaliua zaidi ya watu 490 wakiwemo zaidi ya wanawake 90 na watoto, mamlaka ya Lebanon ilisema katika shambulio baya zaidi tangu vita vya Israel na Hezbollah vya 2006. Jeshi la Israel wao wanadai ya kwamba waliwaonya wakazi wa kusini na mashariki mwa Lebanon kuhama kabla ya kupanuka kwa kampeni yake ya anga dhidi ya Hezbollah. Yaani walitoa onyo mapema kwamba watu wahame, kwamba wanakuja kufanya mashambulizi. Maelfu ya Walebanon walikimbia kusini na barabara kuu ya nje ya mji wa bandari wa kusini wa Sidon ilikuwa imejaa magari yaliyokuwa yakielekea Beiruti katika msafara mkubwa zaidi tangu 2006. Yaani hili kwanza limechukuliwa ni kama shambulio kubwa zaidi ukilinganisha na vita ambavyo mara ya mwisho Israel na Hezbollah walipigana mwaka 2006, lakini pia msafara mkubwa zaidi tangu 2006 kuelekea mji mkuu wa Lebanon, Beiruti. Wizara ya Afya ya Lebanon ilisema shambulio hilo limeua watu 492 wakiwemo watoto 35 na wanawake 58 na kujeruhi watu 1645, idadi kubwa ya siku moja kwa nchi ambayo bado inakabiliwa na shambulio baya la vifaa vya mawasiliano wiki iliyopita. Hii imekuwa huu mwezi ni mgumu sana kwa Lebanon. Tumeshuhudia hapa wiki iliyopita vifaa vya mawasiliano vimelipuka na unaambiwa kwamba kitengo cha Mossad cha Israel kilikuwa kimetega vitu ambavyo ni kama vilipuzi kwenye vifaa hivyo zaidi ya 5,000. Tumeshuhudia watu wakijeruhiwa, lakini pia baadhi ya watu wakipoteza maisha. Wakati hayo yakiendelea, Lebanon wanakutana na shambulio lingine kubwa zaidi la anga ambalo limepelekea vifo vya watu wengi zaidi kwa siku moja, watu 492. Katika ujumbe uliorekodiwa, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliwataka raia wa Lebanon kutii wito wa Israel wa kuhama, akisema chukua onyo hili kwa uzito, akimaanisha kwamba ni lazima tu watakuja kufanya mashambulizi. Kwa hiyo chukua onyo hilo ambalo Benjamin Netanyahu alikuwa akilitoa kwa uzito, ya kwamba walikuwa wako serious katika kufanya shambulio la anga. Tafadhali ondoka kwenye hatari sasa, Netanyahu alisema. Operesheni yetu ikishakamilika mnaweza kurudi salama nyumbani kwenu. Kwa hiyo walitoa onyo na kutaka watu waondoke, na operesheni yao ikikamilika basi warejee nyumbani wakiwa salama. Msemaji wa jeshi la Israel Rial Daniel Hagari alisema jeshi litafanya chochote kitakachohitajika kuisukuma Hezbollah kutoka mpaka wa Lebanon na Israel. Hagari alidai kuwa mashambulizi ya anga Jumatatu yamesababisha uharibifu mkubwa kwa Hezbollah, lakini hatatoa ratiba ya operesheni hiyo na kusema Israel iko tayari kuivamia Lebanon ikiwa itahitajika. Yaani wapo tayari kufanya uvamizi ikiwa itahitajika. Lakini kubwa zaidi ni kwamba alisema hatutafuti vita, tunatazamia kuondoa vitisho hivyo. Alisema tutafanya chochote kitakachohitajika ili kufanikisha misheni hii. Hagari alisema Hezbollah imerusha roketi na ndege ambazo hazina rubani 9,000 nchini Israel tangu Oktoba mwaka jana, zikiwemo 250 Jumatatu pekee, yaani siku ya jana pia, baada ya shambulio la anga la Israel, huku Hezbollah nao wakajibu kwa kurusha makombora zaidi ya 250 kwa siku ya jana pekee. Jeshi lilisema kuwa ndege za kivita za Israel zilishambulia maeneo 1,600 ya Hezbollah Jumatatu na kuharibu makombora ya masafa marefu na masafa mafupi na ndege ambazo hazina rubani. Msemaji huyo alisema nyingi zilifichwa katika maeneo ya makazi, zikionyesha picha za kile alichosema ni silaha zilizofichwa katika nyumba za watu. Hezbollah imegeuza kusini mwa Lebanon kuwa eneo la vita, aliuambia mkutano wa waandishi wa habari. Israel inakadiria Hezbollah ina takriban roketi na makombora 150,000, yakiwemo makombora ya kuongozwa na makombora ya masafa marefu yenye uwezo wa kushambulia popote nchini Israel. Mapema Jumatatu jioni, jeshi la Israel lilisema lilifanya shambulio lililolengwa mjini Beiruti. Haikutoa maelezo. Shirika la habari la taifa la Lebanon liliripoti kwamba makombora matatu yalipiga kitongoji cha Bel al-Abedi kusini mwa Beiruti. Televisheni ya Hezbollah ya Al Manar ilisema watu 6 walijeruhiwa. Waziri wa afya wa Lebanon Firas Abiad alisema migomo ya awali, yaani mashambulio ya awali iligonga hospitali, vituo vya matibabu na ambulensi. Serikali iliamuru shule na vyuo vikuu kufungwa kote nchini na kuanza kuandaa makazi kwa waliohamishwa. Baadhi ya mgomo ulikumba maeneo ya makazi kusini na bonde la Beka mashariki. Moja iligonga eneo lenye miti mbali zaidi kama Byblos, zaidi ya maili 80, yani kilomita 130 kutoka mpaka wa kaskazini mwa Beiruti. Israel ilisema inapanua mashambulizi hayo ya anga ili kujumuisha maeneo ya bonde hilo kwenye mpaka wa mashariki wa Lebanon na Syria. Hezbollah kwa muda mrefu imekuwa na uwepo imara katika bonde hilo ambapo kundi hilo lilianzishwa mwaka 1982 kwa msaada wa walinzi wa mapinduzi ya Iran kufuatia uvamizi wa Israel na kuikalia kwa mabavu Lebanon. Mkuu wa jeshi la Israel Luteni Jenerali Herzi Halevi alisema Israel inatayarisha awamu zake zinazofuata za operation dhidi ya Hezbollah na kwamba mashambulizi yake ya anga yalikuwa ni ya haraka, yakilenga miundombinu ya Hezbollah iliyojengwa katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Halevi alisema lengo ni kuwaruhusu wa Israel waliokimbia makazi yao kurejea katika makazi yao kaskazini mwa Israel. Wakati huo huo, Hezbollah ilisema ilirusha makumi ya roketi kuelekea Israel, ikiwa ni pamoja na katika kambi za kijeshi. Pia ililenga kwa siku ya pili vituo vya kampuni ya ulinzi ya Rafael yenye makao yake makuu mjini Haifa. Maonyo ya kuhamishwa yalikuwa ya kwanza na ya aina yake katika takriban mwaka mmoja wa mzozo unaozidi kuongezeka na ulikuja baada ya makabiliano makali ya moto Jumapili. Hezbollah ilirusha takriban roketi 150, makombora na ndege ambazo hazina rubani kaskazini mwa Israel kulipiza kisasi kwa mashambulizi yaliyomuua kamanda mkuu na makumi ya wapiganaji. Tunafahamu ya kwamba juzi Hezbollah wamepata pigo kubwa baada ya kiongozi wao, kiongozi wa kundi la Radwan Ibrahim Akil kupoteza maisha kufuatia shambulio la anga la Israel. Kuongezeka kwa migomo na mashambulizi ya kupinga kumezusha hofu ya vita kwa kila upande. Hata Israel inapambana na Hamas huko Gaza na kujaribu kujadili kuachiliwa kwa mateka wengi waliochukuliwa katika shambulio la Hamas Oktoba 7. Hezbollah imeapa kuendeleza mashambulizi yake kwa mshikamano na Hamas, kundi la wanamgambo wenzao wanaoungwa mkono na Iran. Msemaji wa rais wa Marekani Joe Biden amesema utawala una wasiwasi kuhusu kile kinachoendelea kati ya Israel na Hezbollah nchini Lebanon na kusisitiza kuwa kupata makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Gaza ni muhimu katika kupunguza hali ya wasiwasi katika eneo hilo. Ni kwa manufaa ya kila mtu kulitatua kwa haraka na kidiplomasia. Katibu wa vyombo vya habari wa ikulu ya White House Karine Jean-Pierre aliwaambia waandishi wa habari waliosafiri na Biden kwenda New York ambako atatoa hotuba yake ya mwisho kwa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa siku ya leo Jumanne. Afisa wa Wizara ya Mambo ya Nje ambaye alizungumza na waandishi wa habari sharti la kutokutajwa jina kuzungumzia juhudi za kibinafsi za kidiplomasia alisema Marekani na nchi nyingine nyingi zina nia ya kutoa njia kwa Israel na Hezbollah ili kupunguza mvutano na kuzuia kila kitu vita nje. Marekani ina mawazo madhubuti ya kurejesha utulivu ambayo itawasilisha kwa washirika wa mashirika katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa wiki hii. Afisa huyo alisema hangeweza kueleza kwa ndani zaidi mawazo halisi yalikuwa nini, kwa sababu alisema yalikuwa bado yawasilishwe kwa washirika na washirika kwa kile alichokiita mtihani wa mkazo kwa uwezekano wao wa kufaulu. Walinda amani wa Umoja wa Mataifa kusini mwa Lebanon karibu na mpaka wa Israel, wakati huo huo, wamesimamisha doria zao na wanakaa katika vituo vyao kutokana na wingi wa kurushiana risasi. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric aliwaambia waandishi wa habari kwamba katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesikitishwa na ghasia zinazozidi kuongezeka na idadi kubwa ya vifo vya raia vilivyoripotiwa nchini Lebanon. Idadi ya vifo vya Jumatatu ilizidi kwa mbali ile ya mlipuko mbaya wa bandari ya Beiruti mnamo mwaka 2020 wakati mamia ya tani za nitrati ya ammonium iliyohifadhiwa kwenye ghala ililipuka na kuua watu wasiopungua 218 na kujeruhi zaidi ya watu 6,000. Wizara ya Afya ya Lebanon ilizitaka hospitali za kusini mwa Lebanon na bonde la Bekaa Mashariki kuashiria upanuaji usio na dharura wa kutibu watu waliojeruhiwa na uchokozi wa Israel unaoenea Lebanon. Siku ya Jumatatu, wakazi walipokea ujumbe wa maandishi unaosomeka: ikiwa uko kwenye jengo linalohifadhi silaha kwa ajili ya Hezbollah, ondoka kijijini hadi ilani nyingine. Vyombo vya habari vya Lebanon viliripoti. Waziri wa habari wa Lebanon Ziad Makary alisema Ofisi yake mjini Beiruti imepokea ujumbe uliorekodiwa ukiwaambia watu waondoke kwenye jengo hilo. Hii inakuja katika mfumo wa vita vya kisaikolojia vinavyotekelezwa na adui, Makeli alisema na kuwataka watu kutotilia maanani swala hilo zaidi ya inavyostahiki. Jumuiya ya pande zote mbili za mpaka zimechagua kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya ubadilishanaji wa moto unaokaribia kila siku, yaani zimeachana kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya mashambulizi ambayo yanaendelea kila siku. Israel imeshutumu Hezbollah kwa kubadilisha jamii zote za kusini mwa kambi za wanamgambo zenye kurusha roketi zilizofichwa na miundombinu mingine. Hiyo inaweza kusababisha jeshi la Israel kufanya kampeni kubwa ya ulipuaji wa mabomu hata ikiwa hakuna vikosi vya ardhini vinavyoingia. Shambulizi la anga la Israel kwenye vitongoji vya Beiruti siku ya Ijumaa lilimuua kamanda mkuu wa jeshi la Hezbollah na zaidi ya wapiganaji 12 pamoja na makumi ya raia wakiwemo wanawake na watoto. Wiki iliyopita maelfu ya vifaa vya mawasiliano vinavyotumiwa hasa na wanachama wa Hezbollah vililipuka katika maeneo mbalimbali ya Lebanon na kuua watu 39 na kujeruhi karibu watu 3,000, wengi wao wakiwa ni raia. Lebanon ililaumu Israel, lakini Israel haikuthibitisha au kukana kuhusika. Hezbollah ilianza kufyatulia risasi Israel siku moja tu baada ya shambulio la Oktoba 7 katika kile ilichosema ni kujaribu kukandamiza wanajeshi wa Israel kuwasaidia wapiganaji wa Kipalestina huko Gaza. Israel imelipiza kisasi kwa mashambulizi ya angani na mzozo umezidi kuongezeka. Hezbollah imesema itaendelea na mashambulizi hadi kutakapokuwa na usitishaji mapigano huko Gaza, lakini hilo limeonekana kuto kuwepo wakati vita hivyo vikikaribia kuazimisha mwaka wake. Wanamgambo wanaoongozwa na Hamas walivamia kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7 na kuua takribani watu 1200, wengi wao wakiwa ni raia, na kuwateka nyara takriban 250. Takriban mateka 100 bado wanashikiliwa Gaza, theluthi moja yao inaaminika kuuawa baada ya wengi na wengine waliachiliwa wakati wa kusitisha mapigano kwa wiki moja mnamo mwezi Novemba. Mashambulizi ya Israel yameua zaidi ya Wapalestina 41,000 kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza ambayo haitofautishi kati ya raia na wapiganaji. Inasema wanawake na watoto ni zaidi ya nusu ya waliouawa. Israel inasema imewaua zaidi ya wanamgambo 17,000 bila kutoa ushahidi. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali, lakini pia maoni yako ni muhimu sana katika habari zote ambazo tumekuwa tukikuhabarisha.